Stendi pale moja, sogeze mwishoni. Nasikia nguvu za Mungu. Inua mikono yako juu. Shika maji, inua juu. Sema Bwana Yesu, kila vita, kila vita ya nyumbani, ya nyumbani ambayo nimeunganishwa nayo, kwa jina la Yesu, nyumba yangu haitakuwa mahali pa wachawi, pa ushirikina, kwa jina la Yesu. Roho zozote za giza, majini, mahaba yanayokuja usiku, nguvu za giza, nguvu za giza, kifungo cha uchumi, cha uchumi, cha uchumi, Yesu, kwenye kitanda, kwenye kitanda, kwenye kitanda, na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, kwenye kitanda, kwenye kitanda, kuwa na moto, kuwa na moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, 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 power. Funika macho. Holy Ghost. Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Oh Jesus. Madhabahu, sema madhabahu ya nyumbani, kijijini, iliyounganika na nyumbani kwangu ninapoishi, kwa jina la Yesu. Ndugu yangu yoyote aliyewahi kuniendea kwa mganga, akaja nyumbani, akaja nyumbani, akaacha maagano ambayo mimi sikujua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo kwenye nyumba yangu kila uganga unaharibiwa, kila ilizi inaharibiwa kwa jina la Yesu. Chochote, chochote kwa damu ya Yesu. Naona mwanaume kwa mganga wa kienyeji, mwanaume, Jesus, na amerudi nyumbani hapo mara kadhaa, amewekezea vitu mahali unaishi. Power, huyu msaidie. Faina kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Nazareti aliye hai. Bwana Nazareti aliye hai. Holy Ghost final spell. Katika jina la Yesu. Sogeza kwa damu ya Yesu. Pandishe. Leo ni vita ya madhabahu. Nimesema nyumbani kuna vitu vinaenda kutokea. Inua maji juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Chochote, chochote nimeunganishwa nacho. Nimeunganishwa nacho nyumbani, mahali ninapoishi, mahali ninapoishi, maji haya na yabadili kuwa damu, kuwa damu. Mama, shika maji yako tena. Kila kifungo leo kitafunguka. Shika. Siwahi yako wapi? Mpe, mpe, mpe. Simama hapo mama. Kila kifungo. Sema Bwana Yesu, kila agano, kila agano lililofanyika nyumbani kwangu, haya maji na yabadili kuwa damu. Imeandikwa, lolote watakalopatana, watakalopatana wawili watatu kwa jina langu nitatenda, nitatenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema chini ya kitanda, chini ya sofa, chini ya kitanda kwa watoto, hicho chumba cha watoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye blanketi, eneo lolote ambalo wachawi, ambalo wachawi mmefanya maficho nyumbani kwangu, leo, leo, leo niko hapa, ninatamka kwa imani, moto uingie nyumbani kwangu. Hey. Oh, yeah. Umetoa sadaka, imetosha. Mtu wa maiki leo mzee. Okay. Mungu anafunua mambo ya mbali. Mweke maiki. Kuna naona mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Shangazi anakutembeleaga. Na mwana ratiba ni mwezi wa pili. Asante, itoe mic. Mwezi wa pili. Kuna mtu utapokea mgeni. Utakuja kushuhudia hapa na utajua nina Mungu. Atakapokuja nyumbani kwako atafanya vituko na utamgundua, hata kuwa na nguvu ya madhara. Mwezi wa pili. Ukitaka kujua Mungu anaishi na ninamtumikia. Mwezi wa pili kuanzia tarehe 15, sioni nusu, naanza kuona kwenye nusu mwezi hapo utatembelewa na ndugu, lakini anakuja kwa ajenda. Anakuja kwa ajenda. Naona kuna kitu kinatakiwa kifanyike mwezi wa 4 kwenda wa 5. Anakuja kwa ajenda ndugu yako. Utakuja kushuhudia. Utakuja kushuhudia. Sema Bwana Yesu. Maji haya yawe damu yako iliyomwagika Msalabani. Imeandikwa kila kitu kinawezekana kwa imani. Kila kitu kinawezekana kwa imani, kwa imani.